Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia Septemba 6, 2024, mauzo ya hisa yalipungua kwa asilimia 2.18 kutoka shilingi milioni 700 wiki iliyopita hadi shilingi milioni 600.9. Idadi ya hisa zilizouzwa iliongezeka kwa asilimia 0.01 kutoka hisa 900,389 hadi hisa 900,391. Mtaji wa soko la jumla uliongezeka kwa asilimia 0.75 hadi shilingi trilioni 17.68 kutoka shilingi trilioni 17.5. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za JHL, EABL, MBP na KCB. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.01 kutoka shilingi trilioni 12.3 hadi shilingi trilioni 12.299 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za DSE kwa shilingi 40 ambayo ni sawa na asilimia 1.64 ya hisa. Hisa za Nico kwa shilingi 20 ambayo ni sawa na asilimia 2.56. CRDB ndio iliongoza kwa mauzo katika wiki kwa shilingi milioni 485 ambayo ni sawa na asilimia 70.75 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB yenye asilimia 17.88. Kwa upande wa bei kulikuwa na anguko la shilingi 40 la hisa za DSE ambayo ni sawa na asilimia 1.64. Zaidi ya hayo, hisa za Nico pia zilipungua kwa shilingi 20 ambayo ni sawa na asilimia 2.56. Hisa za Benki ya Maendeleo hata hivyo zilipanda kwa shilingi 30 sawa na asilimia 9.68. CRDB imeongoza wiki kwa asilimia 70.75 na hisa zote zilizouzwa katika wiki, ikifuatiwa na NMB yenye asilimia 17.88. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa idadi na kiasi cha mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushirika wa wawekezaji wa mataifa ya nje wiki hii ulileta shilingi milioni 5.18 zaidi ya wiki iliyopita. Ni matarajio makubwa kwamba ushirika wa kigeni utaimarika katika wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 65 kwenye soko la dhamana ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 12. Kulikuwa pia na miamala saba ya kitaasisi iliyosajili shilingi milioni 309. Mnada wa hati fungani ya serikali ya miaka 25 nambari 568 ambao ulifanyika Jumatano tarehe 4 Septemba 2024 ulivutia zabuni 974, kati ya hizo 743 zilifaulu. Zabuni zilizofaulu zilipata shilingi bilioni 335 kutoka katika jumla ya zabuni zilizopokelewa zenye thamani ya bilioni 449. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 6 Septemba 2024. Mpaka wakati mwingine, mlikuwa na mimi Franco Atilio. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality.